Mambo ya nje ya kibinadamu. Yale mambo ya nje ya kibinadamu. Watu wamepanga, lakini Mungu naye amepanga yake. Ndio siku zote ndio Mungu inabidi watu wamheshimu. Mmepanga mtaenda kuangalia pambano, alafu mwisho wa siku mmefika eneo la pambano na pambano hamwezi kuliangalia. Pale wametumia nguvu nyingi za magodoro za nini, lakini mvua ilikuwa ni kubwa. Ile kwanza ni aibu kwa dunia ya leo. Ile mechi ingepelekwa kule uwanja wa Airtel na hisi Karatu, ile mechi ingechezwa.
Karatu.
Dunia ya leo mechi mvua haiahirishi mechi. Dunia ya leo.
Ulaya mvua inanyesha huko.
Sio Ulaya, hata hapa mechi nyingi sana haziahirishwi. Ule hivi viwanja vimekuwa ni vya kizamani sana. Sheikh Abedi ile wanaita
Kiwanja Shembi ya Bedi Kaluta.
Sheikh Abedi ya viwanja vya zamani mno. Kama viwanja vya zamani vile havitumiki tena. Mvua ikinyesha inakuwa mabwawa. Si umeelewa? Kwanza hata mechi za ligi nyingi sana hazijachezwa pale. Nyingi sana hazijachezwa. Kwa hiyo ndio maana ndio first time kuchezea pale rais msimu huu. Kwa hiyo ilikuwa mechi lazima isichezwe. Kwa hiyo siku hii ya leo mechi imeahirishwa, lakini tumejifunza kitu kwamba viwanja inabidi virekebishwe. Na kurekebishwa kwa viwanja ndio kunatupa nafasi sisi kwenda kuangalia mechi kama hizi. Leo ni aibu kubwa, pambano kama ile linavunjika. Ni aibu kubwa sana kwa ajili ya mvua. Yeah.
Mechi ya TRA na Simba kwa msimu huu inaahirishwa mara ya tatu.
Na kuna kitu kingine ambacho inabidi bodi ya ligi nacho wakifuatilie, kitendo cha Simba kucheza mechi 6 nje away, mechi 5.
Jambo zuri.
Sio jambo zuri, inabidi unacheza nyumbani, zingine unaenda kucheza away. Hii mfululizo hii sijai kuona kwenye ligi yoyote. Hata Yanga mwenyewe hajacheza hivi. Yanga zingine kacheza away, kaja kacheza nyumbani. Ni mambo ya kuiangalia katika bodi ya ligi nao warekebishe hiyo kitu. Lingine la kuliangalia ni kuhusu upangaji wa ratiba. Ratiba zimekuwa ni mfululizo mno, yani hapo kwa hapo. Kama hivi Simba anatoka hapa anaenda kucheza Mwanza. Kidogo hii imekaa, lakini ile ya juzi kuja kucheza leo ni ratiba ambazo zinakuwa zimeongozana muda mrefu. Yaani hakuna gap linaloacha watu wakapumzika. Imekuwa karibu mno. Hii nayo inasababisha sana wachezaji nao waweze kupa injury nyingi zinatokea na kuchoka kwa wachezaji nako kunachangia sana kwa mechi kama hizi. Lingine, kwa sababu leo nimekaa kwa ajili ya kuelekeza. Lingine ambalo nimeliona ndani ya ligi ya kwetu Tanzania mpaka mida hii tunaenda.
Kwanza tujue haya maelekezo yanaelekea wapi?
Haya, naenda bodi ya ligi.
Sawa.
Na lingine ambalo nimeliona ambalo sio haijakaa kiafya sana, waamuzi. Sasa hivi imefikia hatua Simba ndio kashaona muhanga wa maamuzi katika nchi hii. Tumedhulumiwa goli letu na hatujaandika barua kwenda bodi ya ligi. Bado mjanisoma hapo. Tumedhulumiwa goli lakini hatujaenda bodi ya ligi kulalamika. Ila wao ambao hawajadhulumiwa goli wameenda kulalamika. Kwa nini huyu kafungua miezi 6, huyu kafungua miezi 3? Utagundua sasa kuna watu wa mpira na wengine sio watu wa mpira. Simba ni timu ya mpira na timu ya wastaarabu. Ndio maana sisi hatukwenda kulalamika kwenye bodi ya ligi. Hatukwenda kulalamika kwenye bodi ya ligi kwa sababu zifuatazo. Simba ni timu ya mpira. Tumedhulumiwa goli hadharani ambayo lazima alikuwa mkavu kiasi kwamba kaja akafungua na bodi ya masaa 70 ngapi? Masaa 72 imekuja kumfungia na akaelewa sababu kukataa goli la Simba. Goli ambalo lilikuwa ni clear kabisa. Sasa haya mambo ni kurudishana nyuma. Ile eneo nyinyi mnalichukulia jepesi. Ina maana kwamba Simba sasa hivi angekuwa juu kwa pointi 3. Yaani leo tungekuwa tunaenda sawa na Yanga. Lakini kitendo cha kwanza kudhulumiwa magoli kama haya inatuharibia kabisa sisi wana Simba. Na hii inatutoa katika ramani kabisa kwenda kutetea ubingwa wetu. Maana yake hii swali lisipokemewa, mechi inayofuata tena Simba kifunga Yanga litakataliwa, yatabaki haya haya malalamiko. Kwa hiyo ndio vitu vya kuviangalia kwa kipindi hiki ambacho tunakwendea kwenye hatua hizi tunazokwendea mbele.
Mchungaji, tuangalie, turudi hapo kwenye mchezo kuahirishwa. Hii haiathiri Simba kulingana na ratiba ya bodi ya ligi sasa namna ilivyo, lakini pia ratiba ya Simba tukiangalia na msimamo wa ligi kuu.
Inaathiri kwa sababu malengo yanakuwa ni tofauti na yale ambayo mlikuwa mmeazimia. Malengo yanakuwa ni tofauti na yale ambayo mlikuwa mmeazimia, ambayo tulitegemea leo tungeweza kupata ushindi. Leo hii tunatokea mechi imeahirishwa, kwa hiyo kiboko kiporo kinabaki, tunaanza kuangalia mechi nyingine ya Pamba Jiji. Tayari inaonyesha jinsi gani sisi tuna struggle. Simba tuna struggle sana mwaka huu. Lakini ku struggle kwetu ndio kusababisha tu strong, ku struggle kwetu kunasababisha Simba awe bingwa mwaka huu. Yeah.
Lakini sasa kuna ahueni ambayo inaonekana baada ya mchezo kuahirishwa.
Ahueni ya nini? Hapana, ahueni ni kwamba upike eneo la tukio upate matokeo alafu uendelee mbele. Yaani sasa na wewe leo umefika sehemu ya kazi umeambiwa kazi hamna, lakini uko kazini. Wewe utajisikiaje? Ni kitu ambacho kimetokea leo. Kwa hiyo leo hii kitu imetuathiri, sio jambo zuri, na tunatoka tena tunaenda Mwanza kwenye mechi ambayo ni ngumu vile vile. Mechi ya Pamba na Simba si mechi ambayo itakuwa nyepesi. Ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana. Tutapata matokeo lakini mechi itakuwa ni ngumu sana kuliko watu wanavyofikiria.
Thamani ya ligi yetu na mechi kuahirishwa kisa mvua imekaje?
Ndio hayo nilikuwa nasemea. Nikasema kwa level ya sasa hivi ya ligi yetu ya Tanzania ilipofikia namba 5 kwa ubora, sio namba 6. Kwa kuahirishwa kwa ajili ya mvua, alafu mvua haiendelei, mvua ishakata. Ni level za kizamani sana.
Sisi tunajilaumu kwa sababu gani? Ule uwanja umekaa karibu nusu msimu haujatumika. Ile mechi ingekuwa imepelekwa kwenye ule uwanja wa Karatu, mechi ingechezeka kwa sababu ule uwanja ni rafiki. Hata kama mvua ingenyesha ile mechi ingechezeka. Kwa hiyo kuna uzembe umefanyika ambao umesababisha mechi hii iahirishwe na kusababisha usumbufu kwa watu wengine. Watu wametoka mbali, wamekuja kukata tiketi zao, wamekuja kwa ndege, wengine wamekuja kwenye hoteli kubwa. Arusha tu unajua ni jiji la kitalii, watu wamekaa kwenye hoteli kubwa, alafu mwisho wa siku pambano walioni, haijakaa vizuri. Yeah.
Tuje kwa namna ambavyo wewe umefuatilia. Nilikuwa nazungumzia hapa kuhusu waathirika sasa. Waathirika wa tukio hili la mechi kuahirishwa ni kina nani?
Waathirika ya hii kuahirishwa ni timu zote. Mashabiki wote wa TRA na wa Simba na wachezaji timu zote.
Sasa upande wa mashabiki sasa. Maanake kuna watu wamekata tiketi, kuna watu wamesafiri kutoka kama tulivyosema awali kutoka Mbeya, Shinyanga huko si wapi kuifuata mechi. Bwana, kwa unapofahamu wewe sasa kuna labda kuna favor yoyote
Hamna favor yoyote. Favor itakayotokea labda wakiamua wenyewe bodi ya ligi waliokata tiketi kwa mechi inayofuata warudi tena. Sasa hiyo inakuwa tena ni habari nyingine tena. Sio malengo.
kwamba ile mechi ile tiketi inabidi uitunze.
Uitumie tena kwa mechi hiyo. Na wame kufanyaga hivyo. Lakini malengo yalikuwa sio hayo. Ndio maana narudia, dunia leo kuahirisha mechi kwa matukio ya mvua ni machache sana. Na ile mvua ilikuwa imeshakata. Maana yake uwanja umetuama, imekuwa kama bahari. Ndio shida hiyo. Kwa hiyo leo kilichotokea leo, bodi ya ligi wajifunze, waangalie sehemu za kupeleka mechi. Sio umeelewa? Waangalie sehemu za kupeleka mechi. Hivi viwanja vingine hivi vinahitaji ukarabati mkubwa sana ili viendelee kutumika tena.
Na Yanga kesho dimbani akishinda, tofauti alama zinakuwa kubwa kabla mnyama hajacheza dhidi ya Pamba.
Ukienda head to head, Yanga kesho unampa nafasi. Head to head kwa sababu unaangalia Azam ikutana na Simba na Yanga mechi inakuwa vipi? Walivyokutana mara nyingi zaidi, Yanga alipata ananufaika zaidi. Lakini mechi ya kesho itakuwa tofauti kidogo sababu kuna ujio wa mwalimu Ibenge. Ni mechi ambayo Yanga atapata wakati mgumu sababu Ibenge ni mtu wa mbinu. Kama ni mtu wa mbinu, mechi ya kesho mimi nahisi ni mechi ambayo inaweza kwenda sare au Azam akashinda. Mechi inaweza kwenda sare, Azam akashinda au Yanga akashinda. Yaani vyote inaweza kutokea. Ni mechi ambayo ni ngumu, ni mechi ambayo Yanga nao wanaitolea macho, ni mechi ambayo Ibenge naye mbinu zake zinaweza kaonekana kesho. Yanga nao wanataka wajitutumue ndani ya Azam kwamba Azam hawezi kumzuia katika safari yake. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, yoyote anaweza akashinda kesho au sare anaweza kupatikana.
Kauli ya Florent Ibenge kwamba mchezo ilibidi uchezwe Chamazi, umeahirishwa, umepelekwa Benjamin William Mkapa, kuna namna kama imewashushia morali wa Azam.
Sio Azam. Hii ya kupeleka kule ni kwamba unajua Yanga wajanja sana. Na Yanga wanatumia triki nyingi sana. Umeona triki ya kuipeleka Simba Zanzibar? Ile ni triki ya kuanza kupata matokeo, lakini hawakufanikiwa. Si ndio hivyo? Wana ni wajanja janja sana. Hata hii mechi itakuwa wametumia mkono mwingi ili mechi irudi Benjamin Mkapa.
Unahusika.
Ya, ili mechi.